Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utu. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa mbinguni, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agostino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Antoni, Mtakatifu Benedikto, watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake. Mtakatifu Josefina Bakhita. Mtakatifu Paulo wa Sita. Mtakatifu Yohane wa 23. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mtakatifu Teresa wa Kalkuta. Mtakatifu Lazarosi. Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite. Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo. Mwenye heri Yosefu Gerardo. Mwenye heri Isidori Bakanja. Watakatifu wote wa Mungu. Uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu. Upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na mteule huyo upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize. Kristo utusikilize.
Bwana, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa mteule wetu atasimama. Naomba watumishi waondoe vifaa alivyotumia hapo kulalia. Kisha askofu mteule atajongea mbele ya askofu kiongozi na kupiga magoti.
Na mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, nawe unayesikiliza Radio Tumaini, redio yako ya ujirani, na unayetufuatilia katika mtandao wa kijamii wa YouTube Tumaini_TV, baada ya litania ya watakatifu ambapo askofu mteule alikuwa amelala kifudifudi na sasa anapiga magoti.
Na sasa askofu mteule atapiga magoti mbele ya askofu kiongozi, na askofu kiongozi atamwekea mikono. Kisha maaskofu wasaidizi walio karibu na askofu kiongozi, na hatimaye maaskofu wote watamwekea mikono. Tendo hili litafanyika katika ukimya mtakatifu. Sote tuwe kimya.
ndio wanaopita mbele ya askofu mteule na kumwekea mikono na kusali sala fupi, na wanarejea katika nafasi zao wakiwa bado wameinua mikono yao mpaka zoezi hili litakapokuwa limekamilika. Ni tukio ambalo kama ambavyo huwa katika adhimisho la misa ya inua mikono yao juu, ndivyo ambavyo imefanyika hapa.
Na sasa shemasi atampatia kitabu cha Injili ya askofu kiongozi, na atakiweka kitabu hicho cha Injili kichwani kwa askofu mteule. Mashemasi wawili watakishikilia kitabu hicho kiweze kubaki kichwani vizuri mpaka sala ya kuwekwa wakfu itakapomalizika. Tunaomba sote tusimame.
Ee Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na kuwatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipa kanisa lako kanuni zako. Wewe uliteua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Ibrahimu, nawe uliweka viongozi na makuhani wala wa kuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Uwamiminie huyu mteule wako nguvu ile itokayo kwako, yaani Roho wa utawala uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu Roho huyo, na ndio walisimika kanisa kila mahali, pawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Bwana, ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana ili akufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako na kukifungua kila kifungo kwa mamlaka uliyowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itayo harufu nzuri, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima, pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu sasa na hata milele. Amina.
Basi mashemasi watakiondoa kitabu hicho cha Injili na watampatia askofu kiongozi kibweta cha mafuta ya Krisma. Hatimaye askofu kiongozi atampaka mwekwa wakfu mafuta matakatifu ya Krisma. Wakati huo mwekwa wakfu atapiga magoti mbele ya askofu kiongozi.